Imeelezwa hapa changamoto ambayo ilijitokeza, na mimi nimefika kwanza kuwapa pole wazazi wa watoto wetu wawili ambao walipata changamoto ya tukio baya na la kusikitisha la kutekwa na wahuni ambao mpaka ninapozungumza hapa, kwa kazi nzuri ya jeshi la polisi katika kukabiliana na uhalifu na tendo la kikatili ambacho walikifanya, na katika kuhakikisha watoto wetu ambao walikuwa wametekwa wanaokolewa wakiwa hai. Sasa katika jitihada hizo ambazo RPC Mtafungwa alishaeleza katika kujaribu kukabiliana na matishio hayo, bahati mbaya wale wahalifu ambao walikuwa wameweka maisha ya watoto wetu hatarini, katika kukabiliana nao, bahati mbaya majeraha yale yakasababisha wale wahalifu kupoteza maisha. Na katika hili mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tusiingie kwenye kujaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuona namna ambavyo wanaweledi katika kutimiza wajibu wao. Tukiingia katika majaribio, yatakayotupata ni kama hiki ambacho kimewapata wale wahalifu ambao wamefanya jambo la kikatili la kuteka watoto wetu wakawazuia katika nyumba fulani, wakiomba hela nyingi ziweze kutolewa kwao ili waweze kuachia watoto wetu. Mimi wito wangu kwa yeyote yule ambaye anadhani anaweza akajaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wito wangu usijaribu. Wanasema sumu haifanyi nini? Haionjwi. Sasa kilichowapata hawa wawili, wale wengine ambao wanadhani wanaweza wakajaribu utayari wa vyombo vyetu, wito wangu kwao ni kwamba wasisubutu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitakuwa na muhali na mtu yeyote ambaye atajaribu kuhatarisha maisha ya Watanzania kwa tamaa binafsi. Maana hawa wahalifu wao kazi yao ilikuwa ni kupiga simu, msipoleta kiasi hiki watoto hawa wanapoteza maisha yao. Nitumie nafasi hii kwanza kuwapa pole sana wazazi wa watoto hawa, ndugu, marafiki na sisi wazazi wote na walezi, kwa sababu kitendo hiki mzazi, ninatoa wito school buses, ili kuimarisha usalama na ulinzi na uangalizi wa watoto wetu, tumia teknolojia ya kufunga kamera kwenye mabasi ya shule, ili mtoto anapotoka mikononi mwa mzazi ama mlezi, dada wa kazi ama mzazi mwenzangu ama mlezi mwenzangu, tunapowakabidhi kwenye kwenda shuleni, basi kile chombo kiwe ni salama, kwa maana si kibovu. Na jeshi la polisi linaendelea na hiyo jitihada ya kukagua school buses kuhakikisha zinakuwa salama wanapokuwa barabarani. Lakini sasa kwa changamoto ambazo zinajitokeza za kiusalama na uangalizi, ndio maana nikaona nitoe wito hata mtoto anapoingia kwenye school bus, basi tumia teknolojia kwa kuweka kamera kuhakikisha dereva anaendesha lile basi, kama ni matron au patron ambaye anasindikizana na dereva, basi tuhakikishe na wao wanapokuwa na watoto wetu, uangalizi wao kwenye basi kutoka nyumbani kuja shuleni, wanakuwa na weledi na wanafanya kazi hiyo kama walezi na wazazi. Maana jukumu la watoto wetu si wazazi peke yao na walezi ambao wako nyumbani, lakini walimu na wale wote ambao mnashiriki katika malezi ya watoto wanapokuwa shule, na nyinyi ni wazazi na ni walezi. Niwaombe sana, wengi mnafanya kazi nzuri, niwatie moyo, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kila mmoja anatimiza jukumu hili, na teknolojia inaweza ikatusaidia katika Kuhakikisha swala la usalama na uangalizi linatekelezwa kwa weledi mkubwa. Natoa wito kwenye jambo hili la ufungaji wa kamera kwenye mabasi ya shule, na tutumie wazazi, kwa sababu sisi ndo tunalipa ada, kusema ehe, niambie chombo chako cha usafiri kikoje, kinafananaje? Jeshi la polisi tuthibitishie kama wamekagua na kuhakikisha kiko salama. Kuna kamera ili mtoto anapokuwa kwenye basi, wale ambao wanamwangalia tujue wanatimiza wajibu wao. Wote kwa umoja wetu tukifanya hivyo, tutaweza kupata mabadiliko makubwa kwenye shule zetu binafsi na za umma kwa kutimiza haya ambayo